Naam. Ni wakati wa Vijimambo kwa kiduchu tu pale, mpendwa msikilizaji. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na kuna jambo moja tu nikawa na tafakari kulihusu, mpendwa msikilizaji, na jambo lenyewe ni hili. Mara nyingi tumefika mahali unapata mtu ambaye una feel vizuri sana, unahisi vema sana kukaa na mtu mwingine, unachukua rafiki yako, labda pale ni kanisani, kiongozi wako mmoja, labda kiongozi wa praise and worship, kiongozi wa youth, kiongozi yeyote yule, ama unachukua rafiki yako tu, ndugu pale kanisani, ama si hapo tu, hata kazini mnachukuana colleagues, mnaanza kuongea, ama na yule boss wako, ama na kadhalika. Kwa hivyo mnakaa na yeye, mnaanza kuongea vibaya kuhusu mtu mwingine. Na la ajabu ni kwamba mnaweza kuwa mnampangia kuhusu mambo mabaya, labda mnampangia huyu, nafikiria huyu hatakaa hapa na kadhalika. Kanisani unaongea kuhusu mtu, unasema vile ambavyo ndoa yake huyu hakuna, huyu hajana hekima, bla bla bla. Mnaongea, si kwamba mnaenda kumwambia mwenyewe, mnapangia mtu, mnaongea mambo kinyume na mtu fulani. Swali ambalo najiuliza, uko pale umefurahi kabisa, mnaongea kuhusu vibaya kuhusu mtu mwingine. Swali ambalo najiuliza ni je, how sure are you kwamba huyu so and so amekuja kuongea na wewe kuhusu makosa ya mtu fulani ama ubaya wa mtu fulani? Uko sure aje kwamba unapotoka haongei na mtu mwingine makosa kukuhusu wewe? Kwani unafikiria wewe ndio msafi tu, wewe ndio malaika, hauna makosa, hauna dua yoyote? Ni tabia chwara kufika mahali kukaa kikao cha dakika 10, lisali moja, masaa mawili, mna discuss, mnaongea vibaya kuhusu mtu fulani, ili hali hujui yule ambaye unaongea vibaya kuhusu mtu fulani huenda akaenda akakusema. Kwa hivyo please, ni tabia chwara. Wafika mahali mpaka wengine wanapanga njama vile mtu fulani atafutwa kazi, vile mtu fulani itamharibia ndoa yake, vile mtu fulani itamharibia huduma yake. Yaani mnakaa mnapanga njama. Ama kweli maandiko yanasema watakusanyika ndio, lakini sio kwa jina langu. Ndio hao sasa. Pale mbele ukisoma ndio panaharibu zaidi. Nasema wataanguka mwanguko mkuu kwa ajili yako. Kwa hiyo basi please, kama ni wewe ni mwenye hiyo tabia, achana nayo. Kwanza kuwasema wengine, kuwapangia mabaya, kwani Mungu amesema katika maandiko kwamba anatuwazia mema. Wewe ni nani kwanza kupangia wengine mabaya? Kwani wewe ndio shetani? Victor, unaongea mbaya. Najaribu kukuweka tu pale kwa maandiko, maana Mungu anatuwazia mema. Je, yule anayetuwazia mabaya ni nani? Ai? Ndio hapo basi. Kwa hivyo kama una hiyo tabia, mpendwa msikilizaji, achana nayo. Haitakufaidi chochote. Achana nayo. Kwenye Vijimambo tunasema ni tabia chwara. Kuongea tu juu ya mambo ya wengine itakufaidi na pilipili usio ila ya kuasha nini? Wachana nayo. Kama basi ni kitu ambacho hutahitaji kukosoa mtu amfanya vibaya, si uende kwake tu mwenyewe mwambie, so and so, hii hapana. Mwelekeze. Kumsengenya itamsaidia nini? Hai. Wacha hizo. Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, achana nayo. La sivyo mavuno utavuna hapa hapa. Unapoongea na mtu juu ya mwingine, ukitoka hivi na huyo mwenye umeacha pale ataongea na mwingine juu yako. He, hujui. Ndio wanadamu. Haya. Ama kweli asante ya punda pia ni teke. VMM ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Wachana na tabia chwara. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.